Mjengoni hapa kwa ajili ya CHEMBA topic ambayo iko mezani kwa siku leo.
MBA.
Unawezaje kubalance time yako kama ni uko shule pia na kazi, au kama una business pia na kazi, au kama unafanya michezo labda kitu unachopenda na shule, yani how do you manage to balance your time kwenye vitu viwili viwili au vitatu vitatu?
Vitu tofauti.
Tuanze na introduction kwanza hapa. Introduce yourself, watu wajue nani yuko studio time hii.
Kwa jina naitwa Adeline Edward, ni mwanafunzi.
Iweke mic vizuri Aden, yes.
Kwa jina naitwa Adeline Edward, ni mwanafunzi nasomea pharmacy mwaka wa pili, chuo cha Paradigms kiko Kimara.
Umetisha sana. Ah, nakuja kukupa ile dawa zile za nini zile?
Nini?
Prina. Prep.
Prep na
Nini hapa?
nini?
Kwa jina naitwa Shamira Juma, nasoma NIT, nasomea marketing.
Umetisha sana. Nice one. Hapo bro.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mtagawa, mimi nasoma CBE, niko mwaka wa tatu.
Umetisha.
Yeah.
Bro, karibia na sign out.
Mm.
Eh. Hawa.
Ole.
Mi natamani kujua unawezaje kubalance muda wako la shule labda na vitu vingine ambavyo we hufanya. Iweke mic, yes.
Binafsi yangu ukiachana na shule,
Na ukiachana na shule kwanza unafanya kitu kingine, labda unasoma.
nafanya biashara, nauza nguo, nasaidiana na mwenzangu sema yeye asomi.
Of course.
Yaani nawezaje kumanage hivyo vitu, kusoma na biashara?
Mhm.
Yaani nimejitengea muda, yaani swala ni muda, yaani ukiweka muda wako fresh, kila kitu kinakuwa sawa. Yaani huo muda, mfano kama mimi, mara nyingi vipindi vyangu huwaga ni asubuhi. Mfano vipindi vyangu vikiwa asubuhi, najua kabisa hapa mida ya mchana mchana hivi nitakuwa free, naenda nachukua mzigo wangu, labda naenda pale na mcheki hivyo. Tuna
Haupati stress sometime.
stress zinakuwepo, lakini kipindi cha mitihani sana ndo waga napata stress. Unaweza ukakuta labda nataka mzigo ukachukua Jumatano, alafu ukiangalia wewe una mtihani labda mchana hivyo, kwao napataga changamoto, ingawa sio sana, lakini najaribu kuweka muda wangu vizuri, vitu vinaenda fresh.
Hapo ngoja.
Nice.
Priority yako iko wapi endapo labda ratiba zikigongana? Sio mtihani, kipindi, labda kipindi ni saa 7 afu muda huo ndo muda unatakiwa ukachukue mzigo. Ukikosa tu hapo basi upate tena mzigo wako labda wa nguo. Priority yako iko wapi? Unaenda kwenye kipindi au?
Niseme ukweli,
Natakaje uongo mndani?
mfano unakuta labda na kipindi afu ndo mzigo ndo umeingia, niwe mwazi, naenda kuchukua mzigo, afu huku nikirudi nitajua jinsi ya kuongea na Siara
Na mzigo unatoka. Kwa mzigo. Utakava. Na unajua kusoma unasoma mwaka mzima.
Ni kweli.
Mzigo unatoka siku hii.
huko tu.
Moja.
Moja tu. Mzigo unatoka siku moja.
Bora wai mzigo.
Ukikosa
Alafu si unaelewa, utarudi utaongea na Siara, mambo yataisha.
Of course.
vitu muhimu sana.
Nice. Hapa na kwanza unafanya nini ukiachana na masomo yako? What else do you do? Michezo nini?
Mimi hapa najihusisha katika masuala ya kubeki keki.
Okay, bake cake.
Ehe, na beki keki. Na muda ambao nautumia sana kwenye kubeki keki ni ule muda wa usiku. Nikimali vipindi vyangu mimi havipo kusema asubuhi au mchana, vipo random.
Vina havitabiriki.
Ehe.
Yeah.
Mara nyingi natumia muda wa usiku kufanya kubeki.
Iweke mic karibu.
Nikitoka kwa sababu vipindi vyangu vinaishaga saa 3. Kama siku sina vipindi huwaga naenda tu kujisomea mwenyewe mwisho saa 3.
Hujawahi kupata order nyingi to the point sasa huwezi kwenda tena kwenye vipindi kwa sababu order ziko nyingi na huwezi kubeki usiku peke yake.
Kupata oda nyingi ambazo zinanifanya nikaisha hivyo. Mara nyingi watu wangu nawaambiaga kwamba mimi nafanya keki one day before.
Oda.
Kwa nikifanya one day before inanipa mimi nini, unanipa urahisi kwenye kupangilia na ratiba zangu.
Na vitu vyako.
Ehe, kwa hiyo nafanyaga hiyo one day before.
Sasa haijawahi kugongana.
Haijawahi kugongana. Kuna siku tu kidogo lishawahi kutaka kugongana fulani, ila niliwahi. Nikaenda kwenye kipindi, niliyomaliza nikawahi faster tu nikaja kutengeneza.
Zile mkimix a day before zizo zikawa ziko poa sana.
Tiwe nitakupiga.
Hapo mzee wangu, unawezaje ku keep up time yako and what do you do ukiachana na study time?
Okay, first of all mimi nakwenda kwa majina kama MC Mtagawa.
Oh yeah.
Mimi out ya studies huwa najihusisha na masuala ya event kama harusi, yes, masuala ya send off, engagement parties. Kwa mimi huwa na host na most of times unakuta tunafanya hivyo vitu vinafanyika night.
Kwa hiyo what we do ni kwamba tunajitahidi sana yani wakati wenzako wanapata muda wa kupumzika, wewe unaenda zaidi ya pale. Yani unajikeep busy than busy kwa sababu unajua katika hapo unaweza ukapata kitu kingine. Kwa hiyo una balance kwa kuhakikisha yani wenzako wanapoweza kupumzika unaenda zaidi ya hapo. Unakuwa busy.
How do you balance sasa? Kwa sababu najua mchana unakuwa uko darasani busy na masomo, then kuna hizo events za usiku sometimes zinatoboa mpaka asubuhi sometimes. How do you keep up sasa na unapata muda wa kupumzika saa ngapi?
Siku zote kama unahitaji mafanikio lazima ukubaliane na kwamba you have to sacrifice time. Kwa hiyo time imekuwa sacrificed. Yani hapa nilikuwa Kibaha labda like hiyo jana nilikuwa Kibaha, lakini nimerudi usiku, asubuhi nimeingia chuo na still basi hizi niko hapa na bado unakuta yani unatakiwa kuwa busy, sacrifice time. Kwa most of time mimi muda wangu nahakikisha na sacrifice time ili kuona nafanya vipi mambo yaweze kwenda sahihi.
Nice one. Modo, kuna ambisha zingine unafanya ukiachana na
Mbali na huu utangazaji.
Mimi najua time yako 100% uko devoted hapa.
No, yeah, lakini kuna biashara nafanya ndogo ndogo, lakini nimemweka mtu anasimamia.
Ndogo ndogo.
So ndogo ndogo.
Ona alivyokufanyia.
So na kubalance ni kwamba mimi najiweka sana kwenye kazi yangu, alafu kule kwenye biashara small time, lakini kuna mtu ambaye na make sure anakuwa na full time kwenye ile biashara yangu.
Ananishtua. Una small time.
Though biashara yako inabidi uwepo wewe mwenyewe, lakini unaangalia pia kuna kitu kingine unafanya, so lazima ukipe muda mwingi zaidi.
Mimi najuaga wewe ukitokaga hapo wewe unaendaga kwenye zile biashara zako. Unapata time vipi kubalance?
Okay. Most of the things that I do, kuna ambazo zinasimamiwa na watu wa familia, family, sababu nimepartner na mtu wa nyumbani, my cousins. Lakini nje ya hapo personal nafanya mostly usiku. Kwa hiyo that
Hujawahi kuingia siku ofisini umechoka sana kwa sababu jana usiku ulikuwa unapuyanga?
Tena usiku.
director leo anajua Ijumaa nilikuwa na hali gani. Nilimwambia kwanza nipe muda wakati hii show ya kwanza ambayo naiproduce inaenda hewani.
Ikitokea upige kimoja chini, utapiga kipi?
Cha usiku au cha mchana?
Kuwa makini sana na jibu lako.
Yaani siwezi kujibu.
Kuna mtego.
I can't.
Wanakusikia wale wa usiku, wao mchana pia wanakusikia.
I can't, guys. Naonekana wananisikia na wako makini sana kufuatilia kote. Yaani naomba siwezi kujibu.
Mimi sijui kwako Tibwa itakuwaje. Tunataka tusikie about you.
Mimi I don't si balance time wala nini. Mimi inapotokea yani twende tu.
Twende. Twende.
Mimi huwa sinaga time ya kusema ni balance sababu ni uongo.
Pesa natafuta kaka.
Nikisema ni balance time unakuta saa nyingine ndo kama hivyo vitu vinaingiliana. Ukisema balance time na balance wapi hapo? You understand? Unakuta una shows labda 6 5 ndani ya siku mbili. Back to back. Unatoka kwenye show hii unaingia kwenye show hii, unatoka kwenye show hii unaingia kwenye show hii. Unatoka huku unaingia usiku, usiku alfajiri kuna show nyingine inaanza, mambo ya sijui yaliyojua sijui. Yani it's back to back. So nitacover time in the future inapotokea. Lakini pale ambapo I really need to be there, nitajitahidi niwepo. Mimi nishai kulala kwenye gari kutoka event moja kwenda event nyingine.
Okay.
Nikalala kwenye gari, nilipofika pale nikaamka nikaendelea na event. Alafu kutoka kwenye ile event kwenda kwenye event nyingine nililala kwenye gari. So throughout hayo masaa 24 nililala mara mbili tu kwenye gari na nililala lisaa lisaa. That's how busy somebody can be. So unapopata opportunity unasema tu like, oya, mi acha nipate ili lisaa tu niliangushe.
Hapa I'm resting. Yeah.
Lakini sema eti kubalance ni uongo. I don't.
Lakini hata hapo pia una balance eh? Kati ya muda wa kulala huo ile saa.
Hauja balance kwa sababu hauwezi kulala lisaa moja.
Haujabalance. Yaani
It's a lie. Sio kupumzika, ni umeegesha.
kiki.
Tunahitaji power nap. Power nap sio kubalance time.
How
Time inabidi ubalance kwamba ufanye huku, ufanye huku na upate time ya kupumzika ya kutosha. Kwa hiyo unaweza kusema labda ofisini naingia asubuhi, nikiwahi kutoka nikalale moja kwa moja, then usiku baadaye niende kwenye kazi nyingine.
niende nifanye.
That's how you balance time.
Yeah.
Ni kama wewe ulivyomweka mtu kwenye biashara yako ndogo ndogo. Umebalance time.
Mbona umekazania hapo ndogo ndogo?
Twende kwenye short break.
Kwa sababu umesema hivyo.
Sasa ni kubwa kubwa. Yaani ndogo wewe uifanye ndogo, sisi tuifanye kubwa.
Umetuambia ndogo ndogo.
Twende wana.